Company. Yes. Lewide comes from the word Lewis. Actually, what makes this company to grow is only one thing, the genuinity of our business. That is, we do very genuine job. We deliver to our customers, and we make sure we sell to you genuine property. Because me, myself, I'm a land surveyor. So before we buy land, I do all my due diligence. So we make sure we sell to you something easy, which is genuine. Yeah, we buy big land, we do subdivision to 50 by 100 plots. After that, we process the title deeds, they are in our names. Then when you come to our office, we take you to site visit. After site visit, if you are interested in that property, we give you a copy of the title deed. We take you to Kajiado, we do an official search. Then after that is when you come to our office, we do an agreement. Or we go to your preferred lawyer, we do an agreement pertaining to that particular plot. We go with the technology, and that is more about like the government of Kenya has introduced, you can do a search very easy when you go to land registry. And also to us, we embrace for the technology. So when we are doing the market, for us to reach you, we are all over on social media, and also we do one-on-one marketing.
So ni kitu ya kuingia live moja ama
The challenge which we normally face as
ya kuingia live moja.
Live hii breakfast.
land
Ile tu ni ina trend.
business company
Ah, na
is to get that genuine land which will sell to you.
Wale wait. Maybe mtafutie moja.
So that is the most challenge. Once you are in Lewide, we have given a very smooth payment plan for your property.
Olo president wa LSK tangu
Once you do an agreement, you pay a deposit, which is 10%. Then balance, you pay within 12 months. And if you have failed to honor within that period, you can come on board, you discuss, and you extend your payment plan. Our vision is to make sure everybody who wants to invest will have a share of our land since 2017. So that is like 8 years. Yes. In this industry, if I was not a surveyor, I think things will not be as good as, because I face some challenges to some brokers. It's not a bad career, but it's a business. Yeah. It's not a career, it's a business. Yeah. If you have your objectives are okay with the real estate, well and good. Lewide Enterprise Limited is a company which it's going far, not only in Kenya, but also we are looking forward to invest in other, like East Africa. Our employees are very much dedicated to what they are doing. They do their job as required by the company mandates. Yes. Every day we have a site visit at 10 a.m. and 2 p.m. So we encourage you to come first, we take you to site. After you choose your preferred property, then you negotiate from there. Everyone, my name is Lewis Muimi Shomane, Director, Lewide Enterprises Limited. Lewide Enterprises Limited is a real estate company, and we are located in Kitengela, Mwingai Estate, Efrata House, second floor. We have several projects which are located in Kitengela, that is Kajiado County, and We have like Glory Gardens, Kisanjo Gardens, Jerusalem Gardens, and many more. So I take this opportunity to welcome you to come and invest with us. Thank you. Welcome to Lewis Enterprises Limited.
Yeah.
Yes, my name is Lewis Moim Somane, Director, Lewis Enterprises Limited. And Lewis Enterprises Limited is a real estate company. Yes, Lewis comes from the word Lewis. Actually, what makes this company to grow is only one thing, the generosity of our business. That is, we do very genuine job. We deliver to our customers, and we make sure we sell to you genuine property. Because me, myself, I'm a land surveyor. So before we buy land, I do
Magix Enga on the beat.
Vijana wa mtaa, tokeni kwa mtaa, njoni kwake Yesu na mwangaze kama taa. Vijana wa mtaa, tokeni kwa mtaa, njoni kwake Yesu na mwangaze kama taa. Sisi si wachanzi waja kudilei bro. Christ anakaa mtaa kufili kwenye to, na mimi nina kama nikirap kwenye flow. Nakumbuka siku moja nilikuwa nimelala, siku nikiamka polisi mulangoni, pingo nikafungwa, kotini kafikishwa, mwanadamu kahukumu mwanadamu mwenzio, jela kafikishwa, majuto kayaona. Baba ninalia, Baba nikomboe.
Kunashika siyo siri, kwa Yesu kunashika siyo siri, vum vum. Kunashika siyo siri, kwa Yesu kunashika siyo siri, vum vum. Kunashika siyo siri, kwa Yesu kunashika siyo siri, vum vum. Kunashika siyo siri, kwa Yesu kunashika siyo siri, vum vum.
Focus kasikia, manani sikutia, maisha ikawa ngumu, gereza kajikuta. Baba ninalia, Baba nikomboe. Soma nilisoma, masomo kayapata, maisha kani haya, mimi napitia. Baba ninalia, Baba nikomboe.
Muona natamani, magoti kwake kwake nimepiga. Yeye ndiye Mungu wangu, na yeye ndiye kila kitu changu. Nilizaliwa kidongo, mwenzako nimeishi kwa udongo. Maisha imekuwa rongo, na kila kitu kwangu ni kisongo. Natamani kumuona, Yesu ndiye baba wa maisha. Natamani kumuguza, Yesu ndiye mwanga wa maisha. Kunashika siyo siri, kwa Yesu kunashika siyo siri, vum vum. Kunashika siyo siri, kwa Yesu kunashika siyo siri, vum vum. Kunashika siyo siri, kwa Yesu kunashika siyo siri, vum vum. Kunashika siyo siri, kwa Yesu kunashika siyo siri, vum vum.
Sisi si wachanzi waja kudilei bro. Christ anakaa mtaa kufili kwenye to, na mimi nina kama nikirap kwenye flow. Nakumbuka siku moja nilikuwa nimelala, asubuhi nikiamka polisi mulangoni.
Nilizaliwa kidongo, mwenzako nimeishi kwa udongo. Maisha imekuwa rongo, na kila kitu kwangu ni kisongo. Natamani kumuona, Yesu ndiye baba wa maisha. Natamani kumuguza, Yesu ndiye mwanga wa maisha.
You had a very good night wherever you're watching us from. Tangu tuachane hapa jana, I hope that your night has been good, your yesterday's evening, afternoon, all those, you had a very good day. As now it's another day. Today actually been on Tuesday, 10th June 2025. Yaani siku zinasonga kwa spidi ingine dead tena zaidi. Ndani ya Top Prime Media Breakfast Show, mimi Caleb Musyoki, tuko tayari, tuko tumejiprepare kabisa kwa ajili ya siku ya leo. Leo tunakuanga Health Tuesday, yani tunazungumzia masuala ya kiafya, afya yako, afya yangu, afya yetu, nini ambacho unapaswa ujue wewe, na tuangalie yote siku ya leo. Right guys, so don't worry, today we are going to be discussing that, we are going to have time to check that, tuone iko namna gani, maneno yako vipi, kila kitu iko vipi. Alright, mambo ni mengi ambayo yanatendeka by the way, na tutakuwa tunayaangalia hapa ndani ya TPM Breakfast. Jali, thank you so much guys. Also, we are always happy because of you. We are always proud because of you guys, because oh, you know, for the support, man, it's one of the best things we can always appreciate you for. Thank you so much guys for your continued support, following us across all the social media platforms at Top Prime Media Breakfast ama as Top Prime Media, and tukue tunapiga vitu in the right manner. Alright, usisahau ndani ya studio leo tutakuwa na wageni kadha wa kadha tukizungumzia swala zima la Leewide Enterprise Limited. Tulishasema kwamba ukitaka shamba, mtu wangu wa power, shamba unalipata pale ndani ya Leewide Enterprise Limited. Usijali, najua mambo ni mengi ambayo yanaendelea. I've also seen the whole story ambayo inahusishwa na serikali na pia pale kumeingilia swala la naitwaje wale swala lile ambalo the death of Albert Ojwang jameni linazidi kuchukua mkondo tofauti sana kulingana na vile ambavyo tulijua awali, kwa sababu asubuhi ya leo ndani ya gazeti la The Standard, blood on their hands, alright, watu ambao wanahusishwa kwamba wakuu wa maafisa wa polisi pale NIS, DPS wanaambiwa kwamba DCI, jameni, you people, blood on their hands, unajua. Alafu hili jambo linakuja wakati ambapo Gen Z wanaelekea mwaka mmoja baada ya maandamano ya last year ambayo nimeona kwamba kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka walisema kwamba akiwa kule I think Coast, walisema kwamba kidogo hivi watu wangu, 25th of June tunarudi pale, tutakuwa na public holiday, tutakuwa tunakumbuka wenzetu ambao waliaga, walituacha siku ile, na wakasema kwamba 25th June, na nimeona kuwa msemaji wa serikali ule amesema kwamba hiyo kitu hapana. Nikaona pia majority leader pale Kimani Ichung'wah akakataa madai hayo, lakini is it true? Anyway, tutakuwa tunaangalia hayo. Alright, leo tutakuwa tunaangalia, nitakuwa nakuelezea ni kipi ambacho tutakuwa tunaangalia pale ndani ya masuala ya health. Afya yako ni muhimu sana. Kumbuka ni kitu ambacho unapaswa kuwa unajua. There are some basic things like ambazo unapaswa nijue, unapaswa ujue. There are some basic things that we should be knowing, like unapaswa unajua kwamba ni vizuri mtu akiamka na piga meno mswaki, ni vizuri mtu alale mahali ambapo beddings kidogo hivi ni safi. Usilalie beddings ambazo kidogo hivi zinakuletea shida, kidogo hivi unaamka unapata umechoka, harufu. Keep it clean. It's also advisable uende tu pale hospitali, chukua tu tudawa twa vitamins, pigana na magonjwa. Nunua tu, I think it's 20 bob. Those are some of the eight things that we need to look around, right? Hakikisha nyumba yako ni safi, kila kitu ni safi, lakini usijali mambo tutakuwa tunakuletea hapa leo ndani ya Top Prime Media Breakfast. Kidogo hivi nikimbie pale dondoo za magazetini, nione The Standard. Nishakwambia story ambayo yao wamepea kipaumbele ni blood on their hands. Anawaambia kwamba hii ni kuhusiana na jambo ambalo lilitukia pale kwa Albert Ojwang. Na jana gazeti la The Standard walikuwa wameelezea The Standard walikuwa wametuelezea kidogo hivi kile ambacho kilitukia, yale ambayo yalitendeka hapo jana, kutoka hapa akaelekea pale akapelekwa pale. Those are some of the things naangalia pale, na the presence of DIG, that Direct Inspector of Police, Eliud Lagat, at press conference jana. By the way, alizungumzia hili na matamshi yake kidogo hivi ikawa watu wanajiuliza, jameni, DIG, hii ni nini ambayo unatuelezea? You know, like Watu wanataka wajue hii, what is this, my friend, what is this? Daily Nation anasema kwamba the commanders, alright, the commanders ndio story ambayo wamepaa kipaumbele swala hilo nzima tu. Pale wakiangalia nani pale, Langat Mohamed, na pia wanaangalia pale wanasema kwamba hawa watatu wanajua kile ambacho kilifanya Ojwang kidogo hivi maisha yake yakaishia pale. President William, President Mountain Debt Headache. Yani Daily Nation umefanya pale, wanazidi kuangalia the 1000 days of President William Ruto ndani ya uongozi. Wakwambia kwamba jana mambo ya economy tuliangazia, mambo ya education, mambo ya health, tukaangalia rais ameleta tax ya kulipa nyumba na affordable housing zikakuja. Pia rais amekuja na SHA, rais amebadilisha CBC ikakuwa CBE. Lakini si kwamba hii ni change ile mingi. Pia watu wengi wanalalamika kwamba kidogo hivi mheshimiwa rais, uchumi ulipoingia kidogo hivi unaleta hii shida. We get that. Anasema kwamba pia yani the views of Kenyans, and I think in the meantime pia sisi TPM tutakuwa tunakuletea the 1000 days of the president, nini ambacho atakuwa ama ambacho ametenda kwa uchunguzi wetu. Taifa Leo anasema kwamba hawashibi damu ya Gen Z wewe. Yani hawashibi damu ya Gen Z. Hawa ni vijana wa Gen Z ambao wanasema kwamba inakuwaje mtu anaabductiwa leo na kesho hayupo. Unajua kisa cha kushangaza zaidi ni kwamba Albert ambaye ni mwalimu na kuna mtoto wa miezi sijui mbili ya ngapi, miezi few months actually, ambaye inasemekana kwamba kidogo hivi Albert alifika pale kwa ikiwa pale nyumbani yeye na wazazi wake, ameenda kuwatembelea huko Homa Bay. Wako pale wanakula, maafisa wa polisi wakafika na pikipiki tatu zikibeba kila pikipiki maafisa wawili. Na these are people, like when you see police officers in your house, my friend, lazima pia wewe kidogo hivi these are not, hawa si wageni wa kawaida bwana, especially if they are wamevalia hizo uniforms. Lazima ushangae, hey, my goodness, what happening, what is happening? Because these are not the people, these are people like when you look around, there are people ambao kidogo hivi utasema da, no, these are people you're not expecting nauli. Hawa ni maafisa wa polisi wamevalia yale mavazi yao ya kazi. Lazima wewe kama Mkenya, kama mtu ujiulize inakuwaje, na kitu ambacho licha ya yale mabaya ambayo yako ama kulingana kile ambacho kiko ni kwamba maafisa wa polisi walipofika pale kwa nyumba ya Ojwang wakamuita mzee Ojwang. Alikuwa pale na bibi yake na kijana wake ambaye ni kijana peke yake kama sijakosea, na wakawa pale wanazungumza ama wakapata pale wakila, na kisha huyu afisa wa polisi, maafisa wa polisi wakaita babake akamwambia kwamba kijana wako wanataka kumshika. Walimuelezea baadhi, wakamwambia tunataka kumshika, alafu wakasema kwamba anampeleka katika kituo cha polisi huko Homa Bay. Kulingana, by the way, let me tell you, kulingana na katiba ya Kenya, that is something, my dear listener, my dear viewer, you have to always remember. Hii weka kwenye tilia mkazo hili, nitatilia mkazo kwamba ni vyema tu tujue sote kwamba if today you are arrested, is the constitution that gives this privilege, this right, that if today you are arrested, ukikamatwa leo hii, my friend, maafisa wa polisi wanapaswa wakupeleke katika kituo cha polisi kilicho karibu na wewe. That is the constitution actually. But contrary to that, it is said that Ojwang alipelekwa kutoka Homa Bay more than 350 kilometers to Nairobi, akaletwa jijini Nairobi hadi Central Police Station. Na hili ndo mahali ambapo jameni, maafisa wa polisi wanaanza kuangukia kazi yao. Wanaanza, and then now the question that is raising again here is, oh, nani alitumana? Now the Inspector General of Police, the DCI wameingiwa na kiwewe, hawataki kusema ile ukweli. How is it possible? Huyu ni mzazi ambaye huyu ni mtoto wake, huyu ni kijana wake wa pekee ambaye ako na yeye hapo. Kijana, the only weapon he was using is the keyboard.
The keyboard ya simu yake tu kutype serikali kidogo hivi, angalieni hapa. That is where the mistake now comes in. Na tukaona kwamba alipochukuliwa pale, wazazi, babake akaambiwa fuata kijana wako katika hii police station ya huko Homa Bay, lakini ikawa tofauti sana kwa sababu hapo si mahali ambapo alipelekwa, hakupelekwa huko. Baada yake inasemekana kwamba alipelekwa, aliletwa hadi jijini Nairobi kutoka Homa Bay hadi jijini Nairobi. My friend, look at that. Look at this, by the way. Like, now the question that I'm asking myself this beautiful morning is, are we still safe? Tuliona wiki chache ambazo zilipita kwamba, ama kabla hapo, Rais William Ruto alipokuwa anaingia uongozini akasema issues of abduction. You remember the Yala issue when President William Ruto was campaigning. It I'm asking myself, why is it the president forgot? That is why the one of the headlines of yesterday magazine is President William Ruto amejipata kwa state ya President Uhuru Kenyatta. Eh? Yeah, Ruto's record on human rights growing worse because the president himself, nani ambaye ako na ile power zaidi is the president. And when it comes to this state whereby watu kidogo hivi wanaenda hivi hawaambiwi, mtu anapatikana tu amejiua, ripoti ya polisi inasema kwamba amejigonganisha kwa ukuta. Like there are some things that even hata mtoto wa nini, like people don't, hey, some things we cannot agree because si vitu ambazo people are like following, eh? Na ndio maana ile gazeti la Taifa Leo kidogo leo hii wamesema kwamba jameni, hey, jameni, hamjashiba damu ya Gen Z, sababu Gen Z wanalia wacheni kutuua. You remember these two guys ambao walikuwa brothers, walishikwa na maafisa wa polisi wakapatwa wameuliwa. Na si wao peke yao, ni watu ambao wanakamatwa na kushangaa zaidi is that that person you find them dead. I don't know whether we are still under colonialism. Are we still in the right way? You can always comment down there, by the way, mpenzi mtazamaji wetu. Like, do you think as a country that we are still safe in expressing ourselves? Because ukisikia hata Gen Z vile ambavyo wamejitokeza is that is something that they are very serious about. Na nitacheza hii clip fulani tu hapa kidogo hivi shira. Let me check it. Okay. Acha ni check hiyo video fulani ya Wakenya hapa, wakizungumza hapa ni nini ambayo wanatarajia, ama jana walipokuwa kule walizungumzia hili. The views of Kenyans when those Kenyans walienda pale kwa maafisa ama walipojitokeza wanasema kwamba okay, Babu Huno amezungumza, lakini nitaanza na LSK Faith Odhiambo, yuko standby. Acha nisikie kusikia kwake. Okay, I don't know what's producing this noise down here. I just be gonna check in it. Niangalie nini ambacho kinatukia hapa. Okay, but the point that we are driving home is that Gen Z wameinuka tena. And this time around wanasema kwamba isn't a matter of joke, isn't a matter of, I don't know what's happening. I'm going to check it later. Nitacha producer nipigie kazi. The whole issue of when Gen Zs watakuwa pale ama Gen Zs wanazungumza mbele ya public, wanasema kwamba jameni, you people, what are you still doing? Ni nini ambacho hiki ambacho mnaendeleza? Because we're gonna be playing that video in the meantime, lakini wacha niingie pale kwa The Star nisikie nayo Star wanasemaje. Okay, wacha niangalie The Star. The Star inasema why Mudavadi is on shy ground ahead of 2027 polls. Why Mudavadi is on shaky ground ahead of 2027 polls. Yani okay, kabla hapo nimeona kwamba siku 1000 kiu ya mikopo haijakamilika. 1000 days President William Ruto bado mikopo inaongezeka nini na nini na nini. Na in the meantime ninashangaa kwa nini the Interior Cabinet Secretary, the Interior Cabinet Secretary Murkomen, Kipchumba Murkomen bado hajazungumza, na tunajiuliza tu maswali mengi kichwani kwamba ni kwa nini bado mwesha mkubwa wa mawaziri wa masuala ya usalama wa ndani hajazungumza, because these are the things that people want now Some people to speak. We are expecting the Interior Cabinet Secretary to speak. We are expecting to hear the views of the president, the deputy president if possible. What is their take? Those are some of the things that we're going to be looking today in the media space. Tuone mambo iko namna gani. Alright, this one is Top Prime Media Breakfast Show with me, Caleb Musyoki. Let's do this together, guys. After this short break, tunarudi hapa tuwapigie vitu kisisi. Kumbuka kwamba the only good way you can grab yourself a piece of land is through Leewide Enterprise Limited. Ujichukulie shamba lako pale, uanze ujenzi wako, uanze kujipanga, uanze kujua iko vipi, uanze kushughulika, my friend. Hivyo ndo vitu ambazo tunatarajia zikuwe this beautiful, beautiful day. This one is Top Prime Media Breakfast Show with me, Caleb Musyoki. When you come back out of the short break, tutakuwa tunakuchezea that clip.
Kitu tunaongezea watu
All my due diligence. So we make sure we sell to you something which is genuine. Yeah, we buy big land, we do subdivision to 50 by 100 plots. After that, we process the title deeds. They are in our names. Then when you come to our office, we take you to site visit. After site visit, if you are interested in that property, we give you a copy of the title deed. You take to Kajiado, you do an official search. Then after that is when you come to our office, we do an agreement. Or we go to your preferred lawyer. We do an agreement pertaining to that particular plot. We go with the technology, and that is more about like the government of Kenya has introduced, you can do a search very easy when you go to land registry. And also to us, we embrace for the technology. So when we are doing the market, for us to reach you, we are all over on social media, and also we do one-on-one marketing. The challenge which we normally face as land business company is to get that genuine land which will sell to you. So that is the most challenge. Once you are in Leewide, we have given a very smooth payment plan for your property. Once you do an agreement, you pay a deposit, which is 10%, then balance you pay within 12 months. And if you to honor within that period, you can come on board, you discuss, and you extend your payment plan. Yeah, our vision is to make sure everybody who wants to invest will have a share of our land since 2017. So that is like 8 years. 8 years. Yeah. Yes. In this industry, if I was not a surveyor, I think things will not be as good as, because I face some challenges to some brokers. It's not a bad career, but it's a business. Yeah. It's not a career, it's a business. Yeah. If you have your objectives are Okay with real estate, well and good. Leeward Enterprise Limited is a company which it's
Working with Leeward Enterprise Limited, and I work as a sales executive. Okay, for one, I check on online platforms and maybe ask my colleagues on the products they sell and their prices as well.
All right, and indeed you are back again. Thank you so much, guys, for always staying tuned with us here. It's one of the best things ever. It's 34 minutes past top of the hour, and today being on 10 June 2025. Yani ni siku ingine, siku fiti kabisa. Yani tuna take time yetu. Unajua kuna kitu kizuri kwamba unaamka tu na uko na furaha zako, hujaboeka kwenye maisha yako. Hakuna kitu kibaya kama kuwa umeboeka na ungali hai. Right? Furahia tu maisha yako, ni kitu mzuri sana. Uwe na pesa usikuwe nayo, just be happy about it. It's the time that you need to smile for no reason. I know you're away from that. Leo ndani ya studio zetu tumefanikiwa, tuko na mgeni ambaye nilisema kwamba leo hii tutapitia pale kidogo Leeway, tukipita, you know it's airwaves, na lazima upitie tu mahali hewani, na katika pilka pilka za kwetu za kufly this ndege tukapatana na mgeni, tukampocha, akaingia na studio, tukamwambia kwamba lazima uingie, na bila shaka yuko ndani ya studio. Producer wetu natupanga tuone itakuwa namna gani, ashakuwa fiti. Alright, karibu sana.
Good morning.
Good morning too.
How are you?
I'm good. Happy to see you.
Happy to see you too.
Ehe.
Yeah.
Tuko nani ndani ya studio leo?
Oh, my name is Frida Kawira.
Frida Kawira.
Yeah, working with Leeward Enterprises Limited. A real estate company.
Yeah. Ehe.
Yes, tunauza mashamba huku Kitengela, Kajiado County.
Okay.
Yeah.
Wow, tuko na Kawira leo tunazungumzia masuala ya mashamba, na iwapo unatamani sana aidha leo ama kesho yako umiliki shamba, usijaribu kusonga mahali popote pale, na tutakuwa tunazungumza masuala. Kawira, ungependa tu tuamlezee kwamba like owning a land in Kenya nowadays, watu wanadhani kwamba ni wakati mwingine ni kama ni scam. Itakuwaje kwamba watu bado wanaamini kwamba mashamba zaidi?
I know people have been scammed a lot.
Yeah.
And sisi ama mimi personally, I do advise every single person who wants to invest in land, do your due diligence.
Yeah.
Be sure of the company that you're investing with.
Yeah.
Yes.
Okay. Yani ukwe sure about the company.
Yes, do your due diligence. That is the only first step they can do in investing in land.
Okay. Okay.
Yes.
Wow. Na Leeward Enterprise Limited wakiuza shamba zao, ni kipi ambacho huyo mtu anapaswa maybe akuwe nacho mwanzoni akiwaza kununua ile shamba?
In land investment, know your budget.
Okay.
Yes, know the area that you want to invest in. And then now you can proceed.
Okay.
Because if you don't have a budget, then you won't be able to invest. Yes.
Kumekuwa na hizi mambo kwamba mtu amekuwa scammed, mtu amenunua shamba akapata ni fake. What advice do you give to anybody outside there who wants to buy land? They need to identify before buying a land, ama zile naziitanga red flags ambazo anafaa maybe aone mapema, ajue sipaswi kununua hii shamba kwa sababu kidogo hivi shamba, anapaswa ajue ni vitu zipi ambavyo tunapaswa tuone, si watu ambao tunatamani tununue mashamba, tujue hii shamba ni kama ni ya fake, kama ni scam.
When I said about doing due diligence, get a copy of the title.
Okay.
Go to the land, what do you call it? Ministry. Do your search.
Okay.
Yeah, kwa hiyo search we have tunaweza fanya search ya title, tunaweza fanya green card. There is a lot of history in doing the land search.
Okay.
Jua nani anakuuzia before even you start putting your money somewhere that you don't know.
Okay.
Yeah, so it's basically due diligence. The copy of the title, the The green cards, hizo search zote kwa land ministry utapata kila kitu.
Yeah. Okay.
Yeah.
Yani afanye research, angalie hizo vitu kama ziko.
Yeah.
Okay. Mtu anaweza uliza Leeward Enterprise Limited wamejichagulia kuishi Kajiado, Kitengela, na ni vitu zipi ambazo like you as Leeward you always give to your clients?
Why we chose Kitengela ama Kajiado County? It's because Kajiado County has the original title. Yes.
Okay.
All the lands have the title deed. Yeah.
Okay. How about the payment for Leeward Enterprise Limited? Sababu tumesikia kampuni zingine wanasema hivi hivi, yenu iko namna gani kama Leeward?
We offer affordable lands. So that meaning kila mtu anaweza afford kununua shamba.
Okay.
Yes, it's very affordable and we have flexible payment plan of install. Unalipa na installment within 12 months and it's interest free. Yeah.
Okay. Yaani analipa 12 months pole pole.
Pole pole, unalipa pole pole. Unaanza na deposit ya 10%, then the balance una clear within 12 months.
Okay.
Yes.
Na hii duration ya mtu maybe kuwa analipa, maybe tuseme huyo mtu akiendelea kulipa apate hiyo pesa amalize nini, let's talk about the title deed.
So the title deed, kama ni mtu analipa cash, anapata cash nayo atapata title deed after 7 days. Working 7 days. Ukimaliza tu kulipa payment yako, because there is transfer process. But mwenye analipa na installment atapata title deed yake after amemaliza kulipa na hiyo installment.
Okay.
Yes. So, and pia hapo mwenye analipa na installment, it's after amelipa, ameclear balance yake yote, sasa hiyo ndo anapata nini, anapata title deed yake.
Okay.
But which takes only 7 days, working days.
7 days.
Yeah, 7 working days after the payment.
Okay. Okay.
Yeah.
Let's talk about you guys. Kuna mtu maybe amenitazama pale anasema kwamba ningependa kununua hii shamba kupitia Leeward. Mnapatikana wapi?
So Leeward iko Kitengela, Muigai Estate, Efrata Building.
Okay.
Yes.
Maybe social media ndo zako, namba ya simu mtu anaweza kupigia.
Tuanze hapo na namba ya simu sana sana. So my number is 0715 370 252.
07
15 370 252.
Okay.
Ukiingia kwa Facebook utanipata na Frida Properties. Ukiingia TikTok utanipata Frida Kanywa. Ukiingia X ni Frida Properties bado. Which IG it's Frida Matemo.
Okay.
Yes.
Kuna ingine inaitangwa Threads.
Threads bado.
Hiyo hujaingia. Okay. Thank you so much for coming.
Thank you very much.
We really look forward to work with you more and more.
Thank you very much.
Ukirudi Leeward wasalimie.
Nitawasalimia sana.
Okay.
Niwaambie watu wa invest in Kitengela.
Exactly.
Sawa sawa.
Okay. That has been one on one with Frida Kawira kutoka Leeward Enterprise Limited, tukiongelea masuala ya shamba, na iwako pale ungependa kununua ile shamba lako, piga namba ya simu hapo, Charles ama producer wetu Mwaka Brown najua na karabati na mambo ikuwe fiti kabisa. Kumbuka ni Top Prime Media Breakfast Show, ni dakika 39 baada ya kutimia mida saa 3 asubuhi saa za Afrika ya Mashariki, mtongo wa power. In the meantime, kumbuka huu ni mwezi wanaume, wanaume ambao we are taking time to discuss, tunazungumzia swala zima la ile swala zima la akili ama the health, mental health awareness month. Na hii mwezi nasikia kuita producer wangu hapa ni mwanaume ambaye ako na boma yake, sijui nasikia nimuite tu kidogo hivi atuelezee jameni, ni vitu zipi ambao wanaume ambao katika zile ndoa zao, zile marriages za kwao wanapaswa wajue, wanapaswa, because I think ndoa mingi, I'm also scared because at some point bado kuna watu ambao wanapigana katika boma zao. Kuna wanaume ambao mpaka wa leo hii wanatandikwa na bibi zao. I'm also like, oh my goodness, mnatufanya tunaogopa ndoa bwana. You people are making us feel scared of the marriages, eh? Jameni, how is it that possible kwamba kuko hivi tuna wanaume bado wanadhulumiwa? Unajua tumezungumzia sana wanawake waache kupigwa katika ndoa, na sasa imebadilika. Kuna wale wanawake ambao wanawatandika waume zao, kuna wale wanawake ambao wanachukua mama na mtoto ama watoto na mama wanashirikiana, wanamtusi baba, anasemekana kwamba baba sio mtu. Hey, Jameni, we are scared of that. We are scared of that. Mimi nasikia niite producer wetu tukienda hivi hivi dakika 5 na yeye. Charles, sijui kama atatukubali tufanye hivyo. Niulize huyu producer wangu hilo swali kwa sababu wanaume wanapigwa, tuambie kama yeye mwenyewe anapigangwa by the amount. Anaweza kuwa pia ukimwona tu amefurahia, lakini ana kidogo hivi ananyoroshwa. This Tuesday I think we can make it because tomorrow is the men breakfast, lakini wacha tuanze kuiandaa leo. Producer Charles pale Maka Brown akitupanga tukikaa, kumbuka umesikia kwamba Leeward Enterprise Limited is the place whereby you can invest your land through. Na tukipanga hivyo, let's go for this short break. When I come back, we do it more and better. This is Top Prime Media. Let's do this. Thank you so much, guys. After the short break, we are back. We, sasa tuko na producer wetu leo. The guys sometimes ambao wana, not sometimes, but the guys who are always behind the Top Prime Breakfast production. Wanakuanga wase kadhaa. Leo nimechukua ule mmoja ambaye ako na boma yake, atuelezee inakuaje. Karibu sana producer.
Ah, good morning.
Good morning to.
Yes.
How are you?
Ah, I'm good.
Ehe.
Yes, it's
Usingizi ama ni usiku? Usiku ulikuwa aje?
Usiku nilikuwa Asia. I have just landed.
What were you doing in Asia?
I was patrolling. Then najua hii mambo ya gava nini na men's mental.
Eh?
Ikabidi we had to land very early in the morning.
Producer, tuende kwa masuala ya wanaume.
We had to land very early in the morning.
Producer, let's speak about wanaume. Huu ni mwezi wao. But then niliona last time ukiniambia kwamba kuna program fulani ambayo iko huu mwezi wanaume wanakutana mahali.
Yes. Yes, we have two programs this coming weekend on Saturday. That's at Alencia. That's along Thika Road, where it's a meet and greet, meet and grill for men.
Okay. Okay.
Then we also have Save the Man, which now I think even us as Top Prime will be there.
Save the man. Yeah.
That's on 21st of June, next weekend.
Okay. Okay.
That will be there at Clefro Gardens.
Uh-huh.
And tutakuwa hapo. We will be there to talk.
Okay. I will be there also.
We also be there personally.
Tutafika hapo.
Tutafika.
Okay.
Sure, yeah.
Producer Elvis, wacha tuangalie hii jambo la wanaume. Unadhani kwamba wanaume ndani ya ndoa siku hizi bado wanapigwa?
Yes. What times, ilifika place we supported the girl child to the very end.
Yeah.
Everything, we wake up in the morning, girl child.
Uh-huh.
The FGM, girl child, everything. So what the essence went along was that tulikosa that evidence of kumbe boy child ndiye anaumia.
Yeah. Uh-huh. Yeah.
Because all the effort, NGOs zenye zilikuja, everybody, I want to be associated with the girl child.
Uh-huh. Eh. Yeah. Girl child.
Programs that came, even the government, girl child.
Mm-hmm.
So after all these years, I think for the last like 10 or so years, let's give it from around 2006, 2015, no, 2010, 2015, 2020 coming onwards, it's all been about boy child.
Uh-huh. 2010. Mm-hmm. Yeah. Boy, girl, eh?
I'm girl child.
Girl child.
Until 2022, when people started realizing, hey, the fact that when we talk about mental, we are talking about women.
Mm-hmm. Yeah. Yeah.
We are supporting women.
Uh-huh.
Wanawake wakajikusanya wote, wakajiweka pamoja, programs, everything, empowerment went to women.
Uh-huh. Yeah. Women.
So boy child akaachwa wapi?
Mm.
Mtaani, nje.
Yeah.
So now that we are heading to this and programs have started shifting, we even forgot there's Father's Day.
It's for
You see, we put so much effort.
Oh.
You know, there is, I don't know, Women International Day, Mother's Day. You know, like March we have, I think, the woman. Then maybe we have Mother's Day.
Yeah.
You see, those prevailing gaps.
Uh-huh. Yeah. Uh-huh.
We even forgot we have ours on 15th of June, which is the Father's Day.
Oh, Father's Day.
It has not been even in the outline.
Mm-hmm.
Haya, we went further. There is also the boyfriend's day.
Mm-hmm.
You know, those are calendars which are still there.
Boyfriend.
It's, I think, first August.
Hata kuna hata X Day.
Yeah, wachana ex.
Eh.
Let's deal with what in particular, because if you deal with the exes, they are also exes. So many
So umetuambia wanaume wanapigwa katika ehe.
we wanapigwa, and it has come because wanawake with this their support, with this their you know the chamas. Me, I so much blame in as much as chamas are empowerment to them, they are also a time for discussion.
Mhm.
Hapa ndio wanapelekanga mishene yao yote.
Yeah.
Alikuja usiku, ako hivi, ako hivi.
Yeah.
Wewe unafanyanga wako nini? Mimi napiganga wangu na mwiko.
Na mwiko.
And you know, the moment unainulia tu mwanamke kofi hivi tu, assault direct.
Eh. Yeah. Assault. Na serikali inaichukulia na uzito.
Ah, serikali hapa. I think the constitution should also be changed. Some articles of the constitution should also be amended because we are draining
Juu wako na rights for women, children and people with disability.
so abilities.
Men.
Men, Let me tell you, CBS, if you wake up this morning and you are assaulted, I think you have a girlfriend also.
Uh-huh.
If you assaulted your girlfriend, sasa ungekuwa place inaitwa Road Block, na ningekuwa nimekuja na nini na chai, na ningekuwa kuja na maziwa na mkate, because your case would be so strong to the essence that nobody is working on supporting you.
Yeah. Eh. Yeah.
But I think some other initiatives that are coming, because they are coming to make the boy child know that we are waking up, we are having reforms.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Yeah.
And you know, boy child is the only, let me say as boy child, boy child is the only place, or is the only situation you are that you endanger yourself one in betting,
Yeah. Mm-hmm. But
kandege.
Kadege, Aviator.
Number two, alcohol, aviator, yeah, sure, alcohol, that is drugs.
Alcohol. Uh-huh. Mm-hmm. Yeah.
So, you know, in such situations, we are called about, the church has also forgotten the boy child.
Mm-hmm.
Because we talk, we create emphasis on what we are going to do, but at times, these forums, we have forgotten.
Mm-hmm.
The only moments we remember boy child mostly is the initiation time.
Mm. Mm-hmm. Yeah.
Let me call it, I can brag it, kutairiwa season.
Mwezi wa nane.
Mwezi wa nane and December holidays.
Sema.
You see, that's the only time boy child becomes so specific.
Yeah.
But we never, after that, tushamwachilia.
Mm-hmm.
It's a big, for me, like now, you know, let me talk about the ancient times when we know we had the class 8, then we go to Form 1.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
So the education system has changed a lot.
Mm. Mm-hmm.
So we have now the CBC. From the CBC now we are having the CBE.
Yeah.
So the CBE, I don't know the transition, because hata sahi, even this initiative of initiation ceremonies and what have you, we don't know when they are taking place and what time they are taking part.
Mm. Yeah. Exactly.
So we blame ourselves in so many things, but all at all and all in all, please, churches, we talk with these NGOs also, we as the media also, we also need to play a role, not be waiting until the last day that Father's Day ndio tunakumbuka kuna wanaume.
Mm. Mm-hmm. Churches. More six. Yeah. Mm-hmm. Yeah.
We have to have these men, you know, it's a mentor.
Mm-hmm.
And you know, for us men, if I'm going through a lot, for example, let me say categorically, I myself, you know what I will drag myself into?
Yeah. Mm-hmm.
I just get maybe a beer, or even I can talk to one of producer, maybe Kolo.
Mm-hmm. Apia.
And when I call someone like producer Kolo, Kolo is like, we mzee, hiyo itaisha.
Uh-huh. Uh-huh.
You see, that's the kind of thing.
We promote ourselves, but that thing inside me is drilling me into depression. So after all, si mi sikuambia Kolo kenye I was share what I needed to share. I just told him, manzi, home ko hivi, mama ananifanyia hivi na hivi, you see. But God, hiyo ni life bana, wewe jika.
Jikaze.
You know that jikaze ama itaisha. That thing, jikaze itaisha.
Pambana kimwanaume.
We are done.
Producer, pia nimeona kumekuwa na hili jambo kwamba mama anashikana watoto, wanaanza kumdharau baba, wanaanza like as men who are in marriage, how do you feel about that thing?
There is this side of sidelined.
Okay.
The thing that is coming nowadays, pia even these ladies of ours have equipped themselves with cash and overflow. So you come and tend to put yourself that maybe I'm independent woman.
Okay.
Even though I'm married, I know I can access anything. If I need my son or my daughter to live in the kind of life I want, hata kama babake I provide, I can do that.
Yeah.
So you find that unaanza kuonyesha mtoto mimi ndio kusema.
Okay.
Daddy hata usimuitishange vitu. Ama you are like, si unaonanga daddy hakuna kitu nakununulianga? Si mimi ndio nakununulianga vitu.
Oh.
You see this kind of sidelining. So mtoto atakuwa aje na mentality ni mama. Ni mama. And that's why we end up being with so many single mothers.
Ni mama peke yake.
Eh? Because the moment si ati does we are bad. We are not bad.
We're not bad.
And also to a point that we put ourselves in the situation of, so are we going to deal with this? Are we going to work with this? No. Mwanaume unaona yenyewe, let me walk out.
Out of the marriage.
Out of marriage. Let me walk up.
Oh.
So they come here in forum saying, one, who I don't know us, I don't know what.
Stop gender-based violence.
Is GBV, we have platforms, we have, you see, all those.
Yeah.
Yeah. But for us men, we drain ourselves in alcohol. Or in betting. Because that's the thing that can help us move. You put yourself in depression with the alcohol and everything. In a span of 2 years, 3 years, you are finished, your health is no longer who you used to be. You. So you have drained yourself.
Yeah.
At long last, you come singing sweet melodies. Bye bye. That's how a man is in the society of today.
Okay. That's the view of the society on Sunny Men. Producer, pia nitaniruhusu nikuulize kwamba pia we have men ambao, ama is it possible unapata mwanaume ako na mashida lakini anacheka? How does that also, like, because mostly for us ambao tuko young, hizi mavitu hatuzipatangi seriously. Unapata mwanaume ni huyu. Is it possible by the way for a man to be working, unapata that man completely, completely ako na stress na huwezi jua? Is it possible?
Very possible. A man, we are, I say a man is made of maybe, not maybe, of 9 lives. Kama za paka. So you have your life 1, life 2, life 3.
Okay.
So when you reach to life 4, you are contented with the life. Anything that you see or appear to be at your face life or anything, it looks normal.
Kawaida tu. Okay.
But deep down, you have crisis of political things and spell working in your end because nothing is going straight unto you.
Yeah.
Number two, you look and see, I have financial crisis, and which mostly is what drains us men, because we are being dependent on. These people need to wear, you need to clothe them, that's clothing, you need to feed them, and you need to educate.
Yeah. Yeah. Yeah.
All these, the cocoon, and also yourself, you need to depend on yourself also. All these cocoon is only aggregated to one thing, making sure that you are thriving.
Yeah.
So if you are thriving, you can only thrive if you make others happy, but for you, you are straining.
Yeah. Yeah.
That's what is killing us. That's what's killing us.
As men.
Because We walk, we come, we entertain you, we talk, we give a good lectures.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
Personally, I have people who later on in life is when you come to realize, hey, these people walikuwa nakapitia. Because you talk with these people, they are giants.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
They are people who can do anything. They can spell, they can work. If you're out with them, they will work out for everything.
Yeah.
So if you are having the so-called chupa moja or kanyama choma, they are there spoiling.
Mm-hmm. Mm-hmm. There.
But deep down their minds and their minglings, mtu kumbe hakuwa na wewe ndiye ako sawa na ako sober.
Yeah. Mm-hmm.
Because the moment he returned to that home, it's a hell.
Yeah. Mm-hmm. Hell. Mm-hmm.
That mouthing and talking and the loud thing of ba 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 is what is filled there.
Mm-hmm.
But when he's outside, you laugh.
Mm-hmm.
You laugh a lot. And you know, you share with me because naweza mcheka.
Mm-hmm. Yeah.
Most of us men, unajua tunacheka nao.
Mm.
Because are like, vitu kidogo kama hizo ameshinda.
Unapigwa na bibi.
Unapigwa na bibi. That's the kind of thing we talk.
What?
Yes. And so far, so forth, you see, even our current speaker, if you remember there's a time, Speaker of the National Assembly, there's a time a story trended of
Mm-hmm. Oh. Alifanyiwa ile kitu.
alifanyiwa ile kitu. So it's not something that we are si chache.
Eh, sure.
Hapana. Yeah.
Producer, finally, as we wind up, talk about why do you think wanaume wanashindwa kuongea?
One, the masculinity.
Mm-hmm.
You know, I'm muscular. I have the muscles.
Mm-hmm.
I have, so I'm muscular.
Yeah.
And women nowadays, they are proving to say that what a man can do, a woman can do better.
Yeah.
So that part of masculinity and the not being recognized as we are we.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Remember, they are the same people who are saying that for elective positions, we give them county position as women reps for 47 counties.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
If you go into deep into that such perspective, but men representative, where are they?
Yeah.
Nowhere to be seen. So masculinity is something that has kept us men.
Hawako.
Even if you are suffering or doing that, you tend to sink, you tend to sink yourself inside and say, ni mimi, mimi ni jitu, mimi ni dume, I can push, I can call and spoil everything.
Mm-hmm. Ni wewe. Yeah.
Yes.
Okay.
Yeah.
So hiyo mtu kusikia inafanya wanaume wasiongee.
Ah, anasikia, sione, that's it.
Okay.
Yeah.
Wow.
And also the nini of how are they going to take me?
Sasa okay.
Yani nje au watanichukulia aje?
Watanichukulia aje? Yeah.
That's something also is killing us. Yeah, it's killing us deep down.
Mm-hmm. Okay. Mm-hmm.
Killing us.
Okay.
Yeah.
Na inamaliza.
Inatumaliza na si kidogo.
Okay.
Because majority of people, women are the bigger percentage, even our population, even the world, women ndio wengi kutushinda.
Mm-hmm. Yeah.
And that's why you see tunasema wanatukalia, but all in all hatukaliwi.
Mm-hmm.
It's because we have tended to put ourselves and proven ourselves that ni sisi, we can never talk, we can never go for counseling, we can never work out, we can never go to refresh ourselves and minds and talk, all because of the masculinity part of it.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
Yeah.
Wow, that's good.
Yeah.
That has been una kitu ya kuadd maybe as you wind up?
Yeah, well, as you head up, I would like to call upon even the NGOs who are supporting this initiative.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Let's call them. Let's see, let's save the boy child.
Yeah.
And you know, we can never save the boy child akuwa kule juu. We start wao wadogo.
Mm-hmm. Yeah.
Let's coach them.
Yeah.
Let's show them the importance of man. The masculinity of man is not about being strong in muscles or anything, but also the brains in them.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Number two, women also tend to talk.
Mm-hmm.
Let's have conversations. Let's tend to have platforms whereby we give ourselves, this is the essence of what we are living for, and these others is what we are working with.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Number three also, the governments.
The government.
We are talking too much on publicity and even, I don't know, the role of having men screwed, Prisons are full of men and what have you.
Mm-hmm. Yeah.
But we tend to forget who? The role of a man.
Mm-hmm.
So we call upon even the religious part of the society also.
Mm-hmm.
Have platform, share, open. Number four, as I close, we are celebrating this June is man's mental health.
Yeah. Yeah.
As we put platforms, as we put correspondence, let's work on having initiative for men.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Let's work on having empowerments for men.
Mm-hmm.
Let's work on making sure that we drive them towards the right way.
Yeah.
As we mentor them, let's coach them positively.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
Not because that you have indulged yourself in alcohol or what have you, I have to make you go for rehabilitation and what have you.
Yeah.
No. Put them, show them the essence of avoiding these things.
Mm-hmm.
And after all, they will avoid them.
Mm-hmm. True.
As we work out on this week on the Father's Day edition, we approach life, we approach men.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Let's train them.
Mm-hmm.
Let's make them accept, make men accept that the society is with them, that the society is full of them, and they are the people who make sure that societies are there to grow and to work for them.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
That's the best message I would give for men.
Ah, he's one of the powerful actually.
Sure.
One of the strongest message ever.
Yeah.
Oh, thank you so much, producer, for coming.
Thank you. Any day. I will be there to avail and men, let's work on this.
Yeah, exactly. Wow, that has been one on one with our producer. Katupa tips kadha wa kadha pale, wanaume wakioffendiwa wanachangamka kivi, lakini ile unasikia mambo ni fiti kabisa, right? I can see time imetupa kisogo kabisa kabisa kabisa, lakini kidogo hivi health tips kidogo, 4 points. Like today we are to talk about mambo na health. Tumeongelea health ya wanaume, tumeichunguza, umesikia producer ameadd point powerful sana pale. Religious leaders umesikia mkuja, government umesikia, na pia mimi ningetamani zaidi kidogo hivi tupate na the leaders. The leaders, we want to ask you this question kwamba until when? The question is this, until when? Because umezungumzia sana wanawake wamefanyiwa hivi, when story ya mwanamke amekuwa amefanyiwa hivi, it's aired more. But why are you not looking at this issue of huyu mwanaume, this boy child ambaye bado anahangaika, bado anakapitia? But at least there's some initiatives ambazo zime come through, zimeanza kusema hebu tuangalia wanaume. And that's one of the best things you can always appreciate for. Kama uko pale unajua kwamba unaweza changamka, my friend, changamka when you see a fellow man going through something, sababu mtu saa zingine anapitia kitu na ajui. Unaona mtu like last time I told you, I didn't tell you this, but there's a day I was just walking hapo kando ya barabara and mtu wa bodaboda alikuwa amelala akiendesha bike, akaanguka mbele yangu. I was like, oh no. I had even to tell him, go and sleep my friend, enda ulale wewe. Na huyo maybe ni mtu ambaye ako na bibi kwa nyumba, ako na watoto, amewaacha hapo, anaogopa kurudi, bibi amkeleleshe, you are a weak man, wanaume wenzako. You know, there's even a friend of mine who told me that not even a wife, girlfriend yake anamwambia wanaume wenzako sasa hivi wanaendesha magari makubwa. I was like, a girlfriend? Hey, no. No, no, no. Okay. Okay, let's look at some health tips for today, Tuesday. Number one, start your day with warm water and lemon. Wait, a tip for today. Start your day with warm water and a lemon. All right? Inasaidia digestion and ina boost metabolism. Aid in detoxification and gives vitamin C boost. Ukichukua, when you start your day with warm water and a lemon, yani ukiamka asubuhi wewe unakunywa maji moto, unakula ndimu, inasaidia digestion na ina boost metabolism yako. On top, it aids ama inasaidia ile detoxification na inakupea vitamin C boost. Tip number 2, after kunywa warm water and lemon, kumbuka kwamba you can eat a balanced diet breakfast, right? This is tip in breakfast. And for your breakfast to be a breakfast, you should eat a balanced diet Breakfast. Na hii balanced diet breakfast yako, eka to proteins. Mayai ni 15 bob, my friend. Mayai ni 15 bob, the least, ile ya kienyeji ama sijui ni kienyeji ama ni gani. 15 bob. Unachukua moja, unachemsha. Alright? Unaweza ka fruit pale. It's advisable. Usiamka asubuhi unakunywa sijui manini manini. It's so advisable kwamba eat nini, changamka na yai, mayai boiled namba ama ile no boiled I think is the strongest. Pia angalia pale my friend, uweke kidogo hivi matunda. Hey my friend, imagine buying 2 pairs for 40 bob. Ile tu kadogo 40 bob. Ama you can even buy a banana, you can even buy like breakfast yako ukitarget 100 bob for the eggs, for the fruit. The number 3, avoid sugary cereals or skipping breakfast. Alright? Breakfast yako angalia kidogo hivi, usikuwe na sukari mingi, usiamka asubuhi. You know there are people like, it's not every morning you wake up and you take a cup of tea. You can even sometimes even decide you are going to boil the milk and take it. It's advisable. Number 3, move your body. Hapa ndio where now the rubber meets the road. Take a 30 minutes walk or do double stretches. I was like, at night when I was doing these things, I was asking myself, hey, personally, how often do I do mazoezi? Take 30 minutes walk a day. Eh? Ukiona ndo kwe health, my friend. Wanasemanga an apple a day keeps the doctor away. So when you do 30 minutes walk, unatembea tu. You can decide to go and visit a friend and then you go walking. You decide to, ukifika kama kwake ni karibu, mnarudi, mnatembea, you walk. Like it is giving you refreshment ya akili. And sitting too long, stand up and stretch every hour. Like me nimekaa hapa for 1 hour. You don't expect me after this eti niingie another. Like I need even to go outside for 30 minutes. Even if I have anything to do, just for 30 minutes stretch, walk. You know, it's healthy. It's healthier for me. Number 4, stay hydrated. 8, aim for at least 6 to 8 glasses of clean water. Yani stay hydrated. Yani kunywa maji kwa wingi. 6 to 8 glasses of clean water. Kunywa maji my friend. Wacha kukauka. Hata mimi hapa studio niko na maji my friend. Siwezi kubali nikauke hivi. These things do not need you to be a millionaire my friend. Kukunywa maji 6 to 8 glasses of clean water. These are the things even the rich men are struggling to do. Usikae kenye tajiri ana struggle kufanya pia wewe una struggle. And finally, add a pinch of salt or slice of fruit if plain water bores you. Yani kwa hiyo maji kidogo hivi sometimes wekanga kachumvi. You know kachumvi kanasaidia kwa mwili yako. Anyway, take a mental break. This is what I love it. Taking a mental break. This means what? At least take a deep breath for 2 to 5 minutes. Ukiamka hivi my friend, wacha kuwa umeamka hata hujaangalia kama miguu ina operate, hujaangalia kama uko na vidole, ushaanza kuingia kwa simu. Take 2 to 5 minutes like meditation. You know, sometimes these are things that are making us to be poor actually. Because a friend of mine told me that he's a successful man and told me that akiamka kitu ya kwanza ni kuplan the day. Si kuingia kwa simu angalia nani amemtext wakati alikuwa amelala. No, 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 let's change some things my friends. Alright, ukiamka asubuhi, wewe umeamka uko pale kwa kitanda, hujaamka, hujaongea na mtu, kama uko single, umelala kwa keja yako peke yako, chukua 2 to 5 minutes peke yako. Meditate. Leo hii nitafanya hivi, leo hii nitaenda studio. Mimi kama mimi nikiamka nasemanga leo niko na watu wa kuni watch, niko na watu ambao wana expect breakfast show. Jana nilipiga hivi, leo nipige hivi tofauti, after that nifanye hivi. Si kwamba nimeamka tu nimeenda kuangalia masufuria kuna nini. No, you wake up. Ukiamka tu hivi asubuhi na mapema my friend. Alright? Ukiamka tu hivi, wacha kuamka ukikimbianga kwa masufuria, wacha kuamka ukikimbianga jikoni. It's good kukula, yes, lakini chukua dakika chache after, kama it's advisable, after you have prayed, thank you Lord for this day, I bless it. You know, it's key by the way to pray. Alafu anza kufikiria hii mambo ya hii siku. You know, sometimes we tell God, we have given you the daily program of the day. Na una program. Let us be honest sometimes. You are praying na una hata program yenye umepanga hii siku. Give us this day our daily bread, and he really gives you. Lakini the question is, what have you planned? What have you planned? Umepanga nini hii siku? Yes, whereby we need to be healthy for.
Kwamba ukiamka, my friend, angalia kidogo hivi, hakikisha kwamba akili yako iko fiti, umefikiria mambo kadha wa kadha, plan your day well, and finally, eat something green every day. Alright, kula kitu ya green, my friend. Usikule eti kila siku nini, kila siku nakula, umeenda hivi, umeuma hii. Sometimes achana na sukuma wiki, achana na hii. Sometimes, my friend, kuna managu. You can take managu for lunch. Not every single, like, you can decide leo hii breakfast ni ume si, by the way, breakfast siku hizi inapaswa kuwa kitu fiti sana. Breakfast unaweza amua leafy greens like sukuma wiki, spinach or managu, like for your lunch or dinner. Ikuwe na then that's your food. Hakikisha ni food iko na iron, right? Tuangalie, we're in a generation where we need to look at our health. Fiber, you know fiber, you people. How often do you take avocados? Avocado, hata mi najishuku mara ya mwisho kula ilikuwa lini. Today I have to ensure that I take an avocado because, hey, imekuwa for a while, mtu wangu. Alright, those are the tips for our health today. And reduce screen time. This I've already said. Reduce screen time. Last time Doki hapa alisema last week Tuesday kwamba at least kuna 30 minutes. 30 minutes before doze, my friend. Angalia masaa yenye hiyo time usikue kwa simu. These screens, even I was this night, hata me I remember like nilikaa kwa simu hadi usingizi ikakuja. But for me, I was planning for the show. And I have to ensure that niko fit, I have to kuwa na cheki vile ambavyo iko, vile itakuanga, because it's not healthy. And get quality sleep tonight. Yani aim 7 to 8 hours. Alright? Hakikisha kwamba unalala vizuri, 7 to 8 hours, reduce caffeine after 4 p.m. and keep devices out of bed. Kumbuka Doki akisema hivyo, wacha kukunywa chai, wacha kukunywa drinks, sijui unakunywa nini ndio uende ulale. Wewe, that is not healthy. Check hizo vitu nane, my friend, and angalia umeipitia, pitia pale the whole video, icheki ndo mambo yako fiti kabisa. Ukiamka asubuhi, my friend, anza day yako na warm water and lemon, eat balanced breakfast, move your body, ni mazoezi, stay hydrated, kunywa maji, chukua mental break after hii kazi, pumzika kidogo, eat something green, reduce masaa yako kwa simu, kwa laptop, kwa computer, na ulale, sleep for 7 to 8 hours at least. Alright, na itakuwa inakufanya ikuwe fiti kabisa, fiti kabisa, na tufanye mambo kifiti. So guys, I think now is 15 minutes past top of the hour, na mambo ni mengi, masaa ni machache. Thank you so much guys for tuning to TPM Breakfast Show. Mimi sina la ziada ila kukwambia kwaheri ya kuonana hadi kesho panapo majaliwa Mwenyezi Mungu. May the Lord keep you, protect you until we meet tomorrow, same time, same place. Bye bye for now.
Kekele hapo hii do yako ya shule.
Enterprise Limited, and I work as a sales executive. Okay, for one, I check on online platforms and maybe ask my colleagues on the products they sell and their prices as well. By making my advertisement methods better, of course, than the other companies, and content creation, very important, and creating awareness as much as possible to maybe in Kenya and diaspora. One, now that we do advertisements mostly through online platforms, now you see, for instance, when I post on Facebook our products as per their prices, maybe a Kenyan in diaspora Can see the advertisement and maybe click, and then I go forward by explaining them to what we do. For one, I have to present myself as a trustee to them, and second, if they require anything or any information from Leewide, I'll be very fast to deliver to them. Okay, it's my profession at first, and I see it encouraging and motivating me since I did it in my university, so I'm practicing it on ground. Yeah, so product knowledge is very important as well. The follow-up I do daily, basically because it's the basic thing that we do in Leewide, because you have to do the follow-up, that is call your clients. You can still do the follow-up through WhatsApp and any online platform. So without the follow-up, then I'm not a sales agent. Okay, I can do many things. One, apart from being sales executive, I can be a team leader. I can manage, let me say, not a company, but guide people not to do, and so many others. Because for one, it's hard for someone to trust that they should invest. Because as you've heard from other companies, people are getting conned. So the clients have the right to say no, because if you don't maybe deliver the information that the clients need from the company, of course they'll say no. They'll say no. Investment all through.
Just investment.
Why did you choose to be a media personnel?
It's all about professionalism and passionate about this thing. So huwezi fanya media just anyhowly. You have to do it with all what you have. Yeah.
Oh, we are located at Muge Estate, Efrata Building, second floor. Someone who is out there that investment is the best thing that you can do in this world. Why? Because land is wealth. And for Leewide, we offer Lipa Mdogo Mdogo, as you all know, ready individual title deeds, free site visits, free title deed transfer. So with Leewide, we get you, we get your back, guys.
Watu wa theater, wale mzee wa kubet na theater, kuna kitu inaitwa Shine Bet. Unaweza kama kwa Shine Bet ukaekelea hiyo do yako ya rent, ukaekelea hapo hii do yako ya shule, do yako buy viatu, juu hii Shine Bet inaweza, unaona? Na pia iko fiti mbaya. Kuna wase wengi wamecheza hii Shine.